Mfanyabiashara Azim Dewji ambaye ni mshauri wa Kamati ya Amani mkoa wa Dar es Salaam amempongeza Kamanda wa Polisi Muliro Jumanne Muliro kwa kukamata wahalifu walioiba saruji katika ajali ya gari iliyotokea Mbagala Mission Oktoba 4 mwaka huu. Katika hatua nyingine, Mzee Azim amezungumzia vitendo vya baadhi ya Watanzania wanaotumia lugha ya kuikashifu serikali wakiwa nje ya nchi. Naitwa Mikandaba.
Mimi naitwa Azim Dewji, mimi ni mshauri wa Kamati ya Amani ya mkoa wa Dar es Salaam na vile vile ni mfanya biashara. Vile vile nataka nimpongeze kamanda wa zone ndugu yetu Muliro kwa kutoa agizo kwamba wale walioiba simenti jana wote warudishe. Mimi nikiwa kama mshauri wa Kamati ya Amani, hiyo ndio tunachotaka, kwamba amani lazima iwepo. Amani inatakiwa iwepo, kwamba mtu akidondosha kitu basi mwenzake aje amwambie, bwana mzee, kijana, wewe umedondosha hizi hela, naomba uzichukue. Sio kwamba mtu anakuja kumpora mtu. Sisi hatujafika sehemu hiyo kwamba ikitokea ajali baada ya kutoa msaada basi tunaanza kupora. Kwa hiyo namshukuru sana na nasema kwamba amelifanya jambo la maana sana kuhakikisha kwamba hiyo simenti iwe imerudi. Takumbuka mwaka jana, mwaka juzi watu walianza kuiba hivyo hivyo pale Morogoro wakati gari lilianguka, basi tulipata matatizo, watu wangapi wamepoteza maisha yao. Kwa hiyo mahali inapotokea tatizo lazima sisi tusaidie, tusiwe tatizo lingine ndani ya tatizo, kwamba hivi vitu havifai. Nizungumze kwamba kuna watu ambayo wako nje ya nchi wanatumia lugha ya kuikashifu serikali, vile vile kujaribu kuleta vurugu kwenye nchi yetu. Nchi yetu ni amani sana, na waomba waache kufanya hivyo. Kila jambo linalofanywa na waziri likifanywa na mama, basi ina kasoro. Yaani wewe ndio umekuwa mtaalamu wa kukosoa tu. Sasa lazima tuwe tunajua, tunaiona serikali inavyoenda, tunaona wanavyo leta maendeleo, lakini kila kitu wamekaa. Nakumbuka siku moja mwalimu aliwahi kusema kwamba mimi siwezi kuacha nchi kwa mbwa. Sasa watu walipiga makelele siku ile, lakini alikuwa ni mkweli kabisa kwamba asingeweza kuacha nchi kwa watu wanataka kuitafuna. Mimi nasema na hawa ambayo wamekosa, wameshindwa, basi wako nje na wanataka kuleta vurugu. Watanzania wenzangu, mwalimu alisema wale walikuwa hawafai, na mimi nasema hawa wamekaa kama fisi, wanasubiri tu muda gani mtu ateleze, basi wanataka kuja kung'ata. Sasa mambo kama haya mkae naye huko huko. Mmoja wao labda ni mwenzangu, Mnyaturu mwenzangu, nataka aweze kuheshimu serikali, na licha ya kuheshimu serikali na awaheshimu Watanzania, asijaribu kuletea vurugu hapa ambayo hazina maana. Kwa hiyo narudia tena kwamba wale ambayo wanaona kwamba kweli inawezekana jambo moja mbili mtu anaweza kosea, maana wanaoongoza sio malaika, ni binadamu wenzetu. Narudia tena kwamba bila kuiheshimu nchi na polisi tutaanza kuleta vurugu. Mtu akitaka kujua askari gani ambayo labda asiogopewe ni yule pale kwenye askari monument, amekaa hana, ameshika bunduki, lakini hakuna ambaye anamwogopa wala kumheshimu. Kwa lazima sisi tushirikiane na serikali na polisi kuhakikisha amani inadumishwa, na amani ndio chanzo cha maendeleo. Huwezi kupata maendeleo kama hakuna amani.